Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula constituency, kule South Bukusu Ward. Mimi Wednesday nitakuwa ninasafiri kule nyumbani kuweza kuhakikisha kwa ya kwamba hii kiti ya MCA naichukua asubuhi na mapema.
Ongea juu ya Raila.
Sasa mada yenye mumeleta hapa ni mada mzuri sana kuhusu mtoto wetu George Natembeya. Nyinyi wacha niwaambie hapa, sisi kama jamii ya magharibi kutoka 2007 mpaka saa hii tumetumika ya kutosha, na nyinyi mnajua ya kwamba kuwa jamii ya Western Region imekuwa kutoka Busia, Kakamega, Vihiga, Bungoma wamekuwa wakipigia His Excellency Right Honorable Raila Odinga. Hapo si ni ukweli? Kura zetu za Waluhya zimekuwa zikienda kwa Raila Amolo Odinga. Mimi mumeleta mada, wacha niongee. Sasa mimi nataka kuwaambia hivi, huyu Musalia na Wetangula ninakumbuka mzuri sana Musalia Mudavadi akisupport Raila Odinga. Hapo Musalia alikuwa mwingine clean kama pamba, mlikuwa mnasema vile Musalia ni mzuri. Wetangula akakuja akasupport Raila Odinga, kura zote zilikuwa zinaenda kwa baba. Watu wangu wa Western, mimi nataka kuwaambia hapa, mtu ambaye amekuwa akituchezea kwa hii muda yote ni Raila Odinga. Watu wetu na jamii yangu nataka munisikie hapa. Watu wetu nataka munisikie hapa. Wakati Wamalwa alikuwa, hatukuwa tumechanganyikiwa vile tumechanganyikiwa saa hii. Wamalwa akafariki. Nakumbuka historia inasema kuwa nyota ya Wamalwa mwenye alichukua akakuja na ng'ombe kwa kaburi ya Wamalwa akachukua nyota ili Waluhya waende kuchanganyikiwa. Si mnamjua? Sitaki kutaja. Mnamjua huyo mjamaa? Alikuja na ng'ombe mingi akazunguka kaburi, Waluhya wakachanganyikiwa, wakaanza kumpigia yeye kura. Nyinyi mnajua huyo mzee. Sasa wacha niambie jamii yetu, wacha niwaambie jamii yetu, na mimi utaniuzia uoga. Wacha niambie jamii.
The moment unapiga kelele nitapea time tena. Na ataongea mpaka 1 hour na mwaka muende.
Kabisa.
Mimi kama mimi ni speaker hapa sitaki mtu ambaye anapiga kelele hapa nje.
Acha.
Raila si baba yako. Raila. My friend. Raila ni mwanasiasa na Raila si baba yako. Raila ni baba Raila. Wacha Raila kama nisikie wacha ongee mada yake. Ukikuja utakuja kwa utataka.
Hata yeye Raila si baba yako.
So ongea.
Hata yeye Raila si baba yako.
Sasa watu wetu kutoka Western ni sawa, mimi nasema
Raila yuko kwa mada.
Haya, Raila sio mada.
Sawa.
Raila sio mada.
Sawa, amesikia sasa. Sasa ongea. Wacha ongea sasa.
Amesikia.
Sasa acha niambie jamii yangu ukweli. Yesu Kristo ametusaidia sana kutoka 2007. Tulikuwa tunaomba Mungu atusaidie kutupea kiongozi, kiongozi ambaye amesimama na akisema kitu tunasonga mbele.
Nani huyo?
Mungu akatusaidia kwa hii miaka yote tumeumia, akatuletea mtoto wetu anaitwa George Natembeya. Saa hii sasa tunaendelea kutembea na yeye polepole. Sasa sikia, kule Western Region, unajua hawa watu wanielewi. Rigathi Gachagua ako na watu wake wanaitwa Wakikuyu. Mimi naongea kwa jamii yetu ya Western Region. Jamii yetu ya Western, kwa nini Western hakuna maendeleo? Because sisi kura yetu tumekuwa tukipiga mahali watu ni mafailure. Watu ni mafailure. They cannot win presidency.
And I want to warn our son George Natembeya. Don't make any mistake. Atuanze kutuambia ati maneno ya maji. My friend, tutakosana na wewe mbaya sana. Mimi nataka kuambia George Natembeya. Nataka kuambia George Natembeya. Ukitaka uongozi tafadhali jaribu kwa wale watu wamekuwa urais. Sisi kama jamii ya Western, George Natembeya ungana na Rigathi Gachagua na Wakamba tusonge mbele. Hatutaki utupeleke mahali tena tutaanza kuambiwa tibi mtialala. Hiyo kitu hatutafanya. Hatutafanya. So nataka kuambia mtoto wetu, mimi nampenda sana George Natembeya. Nataka kuambia George Natembeya, tafadhali, nimeona umekutana na wazee wa Vihiga, umefanya kazi mzuri sana. Ungana na hao wazee, wasikuambie kitu ingine. Safari ni moja, safari ni kuunganisha Waluhya 2027 watoto wetu. Nataka George Natembeya kuwe kwa meza. Wakati Kalonzo Musyoka atakuwa analeta masuala ya Wakamba, wakati Rigathi Gachagua atakuwa analeta masuala ya Wakikuyu, wakati Raila Odinga atakuwa analeta masuala ya Wajaluo, wakati William Kipchirchir Ruto atakuwa analeta masuala ya Wakalenjin. Hata sisi Waluhya, my friend, mmetuzoea sana. Sasa saa hii kwa hiyo meza George Natembeya atakuwa hapo akiongea masuala ya jamii ya Waluhya. Unajua nasikia kuna watu hapa wa Musalia Mudavadi na Wetangula, failure people, they cannot win anything. So mimi nataka kusema jamii yetu, nataka kuambia George Natembeya, tafadhali, sisi kama jamii ya Magharibi tunakuamini, lakini pia tunakupea onyo.
TB
Usijaribu kutupeleka kwa hiyo mtu anasemanga ati sasa nimeona mamba.
kwa maji.
Hiyo kitu sitaki. Ati sasa nimalize, wacha nimalize. Acha sasa namaliza. Sasa ati tunatengeneza ngazi.
Maliza.
George Natembeya, huyo mtu akitengeneza ngazi atakuacha kwa mataa aenda kule. Sisi hatutaki mahali mtu anasema nimeona mamba.
Logan, ukisoma nyuma pia iko sawa.
Hashtag ni one term.
Hapo tu ndio tumesimamia hapo.
Ya wagwan.
Ukiangalia senator pia kwa sawa.
Hata kitambi iko kitambi pia.
Mimi nataka niwaambie kitu moja.
Sasa ni kidole ya kuingia wapi?
Nimeona wameleta mada hapo wanasema ati Kalonzo Musyoka. Ati Kalonzo wa Musyoka. Ati ni mtu ati mwenye ananga msimamo. Unajua nataka niwaambie kitu moja.
Kamba wamejaa.
Unajua mama yangu anatoka hapa Ukambani, hapa Machakos.
Wewe umeweka TikTok.
Na unajua nyinyi jamii ya Wajaluo, nyinyi ndio mmetutumia sana.
Kabisa.
Wakati Kalonzo anaenda kutaka kusimama peke yake, unaambia ule mzee wa vitendawili anakuja kusema atakuja kwanza tuongee na wewe nikupatie vice president. Akishapata yeye anaenda kusangonya na acha Kalonzo peke yake kwa mataa. Sasa mnataka Kalonzo afanye aje?
Sisi tumekataa.
Raundi Wakamba wameamua kama ni mbaya ni mbaya.
Oh, mzee.
Na unajua nawaambiaga kila siku, hakuna mtu mzuri kama Mkamba. Mkamba hata ukiandika kazi, huyo Mkamba atafanya kwa hiyo kazi miaka nenda miaka rudi. Na akimaliza mwenda namwambia Mutiso, wewe kama na retire, leta mtoto wako afanye kazi. Kwa sababu ni Mkamba, ni mtu ana maintain. Mkamba akiamua kufanya kazi atafanya miaka nenda miaka rudi. Nataka nikuulize, enda uandike Mkikuyu ama uandike Mjaluo ama Mluya.
Kabisa.
Mluya hawezi kaa hapo, Mluya bali afanye kazi, yeye anafikiria chakula.
Eh, hawa.
Mjaluo yeye bali afanye kazi anafikiria wanawake. Mkikuyu yeye anafikiria kuiba.
Kupora.
Lakini Mkamba naye mkifanya naye dili muibie nini mdosi. Anaenda naambia unajua huyu Mjaluo na amenisema twende tuimbe. Na ameficha hapa. Unajua Mkamba ni mtu ako yeye ndiye anatrustiwa kwa kazi.
Yeye ni kondoo.
Yeye ni mwaminifu. Lakini hizi kabila zingine zina uaminifu na zinaulize wakati watu wote walikuwa wamekimbia huyu baba yenu. Si Kalonzo ndo alisema, alisimama kwa podium akasema, laundi mimi kama Kalonzo Musyoka nimeamua na huyu baba mara ya mwisho nimeamua na Zalimuunga.
Alimuunga akapiga, akaenda akaambia Wakamba, ni walipatia Wakamba, si walipatia Raila, walimfungulia yote. Na Raila saliingiza. Na Raila salishindwa kumwaga. Raila alishindwa kumwaga. Raila aliwekewa tu hivi.
Yawa. Alimwaga.
Raila aliwekewa tu hivi agonge. Akagonga pale, akagonga nje. Sasa mlikuwa mnataka Kalonzo afanye nini?
Akamwaga.
Na nataka niwaambie kitu moja. Wacha niwaambie kitu moja. Mkamba akiamua kukupatia, hata kama uko na ukimwi atakupatia. Ameamua akufe na wewe. Mkamba ni mtu kumwambia date akuje saa 7 atakuja. Si baba yenye alienda kawaomba date, sasa aliwapatia. Na rais alishindwa. Mimi nataka niwaambie, tusionange kiongozi amesupport kiongozi mwingine miaka naenda miaka rudi. Sasa hii Wajaluo mnasema Kalonzo ni mubaya. Mtu mwenye amemisuse Kalonzo ni Raila Amolo Odinga.
Yawa.
Raila Amolo Odinga amefanyisha huyu mzee, huyu jamaa maandamano hadi nywele kaishi kwa kichwa. Raila akishafanya maandamano anaambia Kalonzo tuko na break. Akishafanya break Raila anaenda kusangunya peke yake, anaanza wa Musyoka peke yake. Hii mnataka Kalonzo afanye nini? Mimi nataka niambie Wakamba raundi hii, msidanganywe, hata nyinyi mtengeneze nyumba yenu. Raundi hii tunataka kila kabila itengeneze nyumba yao. Wakamba watengeneze nyumba yao, Wakikuyu watengeneze nyumba yao, Waluo watengeneze nyumba yao, ndio tukikuja kwa meza tushinde hao watu mara moja. Unajua, mimi nataka niwaambie hii kabila imeshikana na William Samoei. Unajua hii kabila kitu ilifanya tu 2007 ilipitisha president, ilikuwa kibati bahati tu. 202, ilikuwa 22 ama 203. Ilikuwa kibati bahati tu. Unajua yule mwenye walipatia, ule alikuwa tu mtu walimuonea sympathy kwa sababu alipita.
Yawa.
Unajua saa hii mtu akikuwa kilema, mimi Kidero nikikuwa kilema, napatiwa kura na sympathy. Sema jamani Kidero amevunjika mguu. Ndio kwa sababu Raila walishinda 203. Lakini 207 alisimama alishindwa. Akasimama 2013 akashindwa. Kwanza Mlevi ndiye alimshinda tu. Mvutaji bangi ndiye alipiga Raila bila condom. Ikaingia through.
Yawa.
Na mimi ikaingia. Mlevi. Yaani mlevi anipige mimi. Mimi Kidero mlevi hawezi nipiga. Hata kama naamushwa tu hivi. Nampiga hadi Mlevi aliangusha Raila.
Yawa.
Tukakuja 2022. Pastor Muonga akamshinda. Pastor naye alimpiga kafu ikaingia. Mapacha.
Ka.
Ati bado yeye anadanganywa, ati bado anadanganywa, ati unajua wewe uko mbele. Kwenda kuangalia Bwana Mlevi ameenda kuchukua kitu na bwana, acha niwaambie. Mimi nilikaa chini nikafikiria, ukitaka ukonde, ukitaka maisha yako yaharibike, fuata huyo mzee.
Yawa.
Ndio kwa sababu unapata mwenye amefuata Raila. Aje Raila ndo anazidi tu kukua na maploti mingi na pesa mingi na magari mingi, wewe unazidi kuwa maskini. Mimi ndio kwa sababu niliamua wacha nikue Mumeru ama nikue Munande ama Mluya. Siwezi fuata huyo mzee Sangwenya.
Yawa.
Na mimi nataka niwaambie hiyo Wajaluo. Wajaluo wenye wako hapa, wanasema 10 bila break. Huyu mzee popote anaendanga, huyu mzee anakuwa na kitu inaitwa kwa kizungu kasi. Huyu mzee hawezi pita. Na sasa unaona venye ameshikana na huyu pastor wake.
Yawa.
Hao watu tunasafirisha asubuhi, mwingine anaenda kukaa na Ida kwa mlango yake, mwingine anaenda kukaa na Recho kwa mlango yake.
Mapema.
Nikiongelea kisiasa ya Waluya. Bwana manye Baluya babora ngabuli nyanga. Manye Abaluya mkakingwa nga ikondom sana.
Yawa.
Sura ya malaya. Hata mtu anayetaka kupinga anaona tembea. Mnataka akili kweli? Mimi nataka niambie jamii ya Waluya.
Mulai mulai.
Unajua mimi mama yangu ametoka Mwala hapo. Na mimi siwezi kubali mtu mwenye anatusi Mluya. Unajua saa hii mimi niko na mama wengi. Tulia. Mimi mama yangu alikuwa mtu wa kutembea huku na huku. Mama yangu alikuwa mtu mbaya sana. Nikwambie kitu kimoja. Ni maana hii kitu ni sabuni gonga. Gonga hii. Yaani ni sabuni utazikwa nayo.
Sio sabuni.
Wacha nikuambie kitu moja, niongelee siasa ya Western kidogo kidogo. Unajua, acha nikuambie, ukitaka kujua watu wenye wanateseka sana ni watu wa Western. Unapata mtu wa Western bado anaishi kwa nyumba ya nyasi, na mtu mwenye ameleta shida yote ni Raila, Mudavadi na ule mwenye anapigwanga na bibi na ule mtu amenyororo mwenye anaoa bibi wadogo wadogo.
Yawa.
Si ati Waluya wajasoma, ati Mluya anadanganywa kazi anazofanya maana ni mjengo. Ati Mluya anawacha bibi yake ati bibi anaacha bwana yake nyumbani akilinda watoto na bwana anakuja bibi anakuja kuoshea watu hapa masuruali.
Watchman.
Bwana, hiyo haiwezekani. Waluya tumeacha hiyo kazi. Unawacha, unapata Mluya mtu mwenye amemaliza form 4 ati kazi anaweza kufanya ni kwenda kukatia watu miwa ama kulinda ng'ombe.
Watchman.
Ati mtu ukitaka mwenye anaweza kulindia ng'ombe, waende watafute mango zetu.
Yawa. Watchman.
Mimi sikubali. Mimi nataka niwaambie, mkitaka watu wa Western mtoke kwa hii shida, Maybe mshike George Natembeya ndio anaweza watoa kwa hiyo shida. Lakini mkiweka kama Masangonya kita Mudavadi, my friend, bado mtarudi tu kwa hiyo kazi. Mimi nataka niambie George Natembeya, wewe ni mwanaume ulitahiriwa saa 12 na Mluya atairiwange na adungwange shindano. Mluya anasimamanga hivi.
Eh hawa.
Anasimama hivi.
Aje.
Kuna mtu mwingine anakujaga hivi na makucha anaidunga hivi. Ah, wanakuanga watu watatu, anakuja na vumbi anaitupa hapo. Akishaitupa na kuna mwingine anakuja na makucha na mwingine anakuja na malizia. Na umesimama hivi. Kwanza unadanganywa wangu kilia, ai mama, mamaka anakufa. Uweze lia. Unavumilia. Unadanganywa. Unadanganywa ukilia, ai mama, mamaka anakufa.
Eh hawa.
Utalia mama. Utavumilia. Mimi nataka niambie jamii ya Waluya. Raila amefanya watu wa Western wako maskini sana. Raila ndo amefanya Mumias ikakulwa. Mimi siogopi. Raila na kidero wake huko Sangwenya. Mimi nataka niwaambie saa hii wakati wa Luya muungane pale pamoja. Mluya mwenye bado anafuata Mudavadi. Mluya bado mwenye anaabudu Raila. Huyo ni Mluya mwenye mama yake alitoka naye Uganda akamleta Western. Huyo ni Mluya mwenye walitoka naye kwa mseme kwa nani kule mama mwingine Suluhu mwenye nimesikia ameshika mimba juzi na sijui na nani akamleta Western.
Eh hawa.
Huyo si Mluya original. Mluya original raundi tumeamua kama sisi jamii wa Luya hakuna kufuata mlango kwenda kuomba kwa mlango ya Raila Amolo Odinga. Raila abaki na watu wake wa Nyanza, watu wenye wapitishange president. Na mimi nataka niwaambie this time kama George Natembeya ako kwa hiyo meza ya president, hakuna kupiga kura. Nimewaambia, nimemaliza. Asanteni.
Wagwan.
Pata habari Senator Oburu hata kuongea ongei speaker. Mdomo imekwama.
Kabisa.
So Mr. Speaker, 2027 naenda nachukua juu yeye hatakuwa anasema manifesto amekwama, mdomo iongei.
Asante.
Mimi nilikwambia niko na kazi rahisi kabisa Mr. Speaker. Mr. Speaker, tuko na NTV.
Oria oye.
Tuko na Citizen Mr. Speaker. Tuko na KTN, tuko na K24. Niambie kama sio ile PR ya Nuru ya nini ya mambo ya KCP, niambie mwanabunge mwenye ashaitwa kwa Citizen TV yenye ushaiona hapa kunayo nani? Kimbi Kimbi. Apart from Kimbi Kimbi,
Mimi Mama Kisumu.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, unajua unaweza cheka na ujui point naleta Mr.
Useme ni wewe.
Speaker. Mr. Speaker, tukiwa hapa tafadhali let us be decorum na tukuwe na respect.
Haya, senator ongea.
Watu wanatuona ni watu wengi sana. Kuna wale age, kuna wale wako under age. So tuangalie vitu tunasema hapa Mr. Speaker. Siwezi ongelea Raila Amolo Odinga. Siwezi ongelea Kalonzo. Wale ni watu billionaires Mr. Speaker. Mimi nitaongelea maisha yangu na venye Kenya inafaa kuendelea. Raila hata sasa nikuwe na shida hawezi nisaidia, anijui, ajui mtu anaitwa Oriatibi. Na hata kama anajua hakuna kitu anaweza fanya.
Eh hawa.
So mimi nasema kama senator incoming wa Siaya County ya kwamba tumeongea mambo ya Western na mimi nataka kuingia Luo Nyanza. Wa Western wameongea Western. Nataka kusema hivi, in Luo Nyanza tuko na kitu inaitwa poverty. Packed poverty. Yaani yenye imekwama hivi, iwezi toka. Na kuna wajinga wameileta hiyo kitu Mr. Speaker. Na hii ndio kitu tunakataa. Mimi siwezi lamba matako ya mwanasiasa. These people have been using us.
Eh hawa.
These people are using us. Sisi tunasema ya kwamba hii umaskini yenye iko Luo Nyanza lazima itoke. Na lazima sisi kama mavijana tuitoe. Eti mtu ni mtu ako 99 years anaitwa Oburu. Baada anasema ni Gen Z. Bwana huyu jamaa anaweza piga kofi sana bwana. Nakasirika sana na watu kama hawa. Yaani yeye anasema yeye ni Gen Z youth leader. Eti Oburu ni kuna watu wataingia mbinguni. Kuna watu wataingia mbinguni. Hii nasema tu for free. Kwa sababu kama yeye anajiita youth leader, mimi nitajiita nani? Imagine baba yangu sahii ako na 54 years na yeye ni mjukuu Oburu. Sasa mimi ni nani? Mimi hata siko kwa mjukuu. So sisi tunasema hivi. Hapo Luo Nyanza tutaki kuona wazee. Wazee kama huna mahali pa kwenda, enda hata Uganda jirani. Enda Tanzania. Hatutaki kuona wazee. Ama omba Mungu ukufe haraka haraka. Juu 2027 tunakuja na bad face, serious face, and we know very well that we have a serious war. And a serious war is to fight this poverty and fight this wazee. Wazee lazima waende nyumbani. Wameleta umaskini yenye haiwezi toka Nyanza.
Umaskini imekuwa inaniangalia tu hivi. Umaskini dark, sura mbaya. So sisi tunasema hivi, kama we ni Mjaluo halisi, nisisikie mtu anaita jina ya Raila hapa. Raila kuna mtoto wake anaitwa Winnie Odinga, mwingine anaitwa Ruth Odinga. Waimuite jina babake. Wewe pia uko na baba yenu, ita baba yenu. Watu wenye support Raila bado wako hapa wanatembea na kala.
Eh, hawa.
Wako hapa wanatembea na kala. Mimi nianze kuita jina ya Raila Amolo Odinga.
Sema ukweli.
I will not abuse you, Raila Amolo Odinga. I will not talk bad on you, but I won't support you. I won't praise your name. Mimi ni mtu siendangi na mind za watu, naenda na mind yangu. Nataka kuambia watu wa Luo Nyanza 2027, ukijua wewe ni mzee, enda nyumbani. Ukijua kuna kitu umedeliver na unatoka Luo Nyanza, enda nyumbani, usijaribu hata kukampeni, kwa sababu nitakuwa kwa field na nitatocharaza viboko sana. Kama umejua hujafanya kazi, Orengo. Orengo. Orengo Mr. Speaker, sijui Orengo ameanza kusimama since 1992. Baada ya kutua hapo. Wamekwama kwa hizo viti. Ha? Kibaki anakufa tu, wataki kukufa. Moi anakufa au bado hataki kukufa. Ai! Kwani kifo iliona tu akina Jomo Kenyatta. So mimi nasema hivi. Mimi nataka Mungu aliye juu mbinguni. Tumechoka na maskini. Tuko hapa kwa sababu ya umaskini.
Fanya kazi.
Eh, hawa.
Tunaongea hapa kwa sababu ya umaskini.
Fanya kazi.
Usiambie mtu afanye kazi na wewe pia uko hapa. Wewe kazi gani unafanya?
Niko hapa na pesa.
Speaker, kazi yako unafanya. Give me time, give me time bwana. Give me time.
Wewe maliza.
This is senator who is talking. So Mr. Speaker.
Spell senator.
Senator, mimi ni senator.
Spell senator.
Nikispell unanipea ni
How?
Hiyo thao yako ndio ujipanguze nayo. So Mr.
Eh, hawa.
Speaker. So Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi, 2027 is nearby, Mr. Speaker. Tufanyeni hivi. Kama una ID, najua au una ID. Kwa bahati mbaya.
We, hawa kuna ID na kuja na ID hapa kesho tuko na ID.
Kama una ID. Kama una ID, chukua ID. Then ukishachukua ID, pigia mtu mwenye unajua anaweza badilisha maisha yako.
Oburu.
Tume au watu Oburu wa nani bwana? Speaker, hao watu wanipe time. Hao watu wanipe time. Protect me.
Badilisha maisha yetu.
Nasema hivi, chukua kura yako, pigia mtu mwenye unajua anaweza badilisha maisha yako.
Piga Oburu. Oburu.
Na huu mtu mkuwe na yeye na deal, mkuwe na yeye agreement, written agreement ya kwamba unaenda pale. Usiponipea hii kitu yenye tumeandika hapa tumeagana na kufanya aje?
Yeye kwanza anataka
Na kunyonga ama na kufanya aje? So mnaelewana. Asipokupea najua nini makumu ni kunyongwa. Makumu.
Bwana.
Kabisa mheshimiwa. Kabisa mheshimiwa.
Speaker, hakuna watu wanajua Kiswahili kama Jaluo. Jaluo wanajua Kiswahili sana. So Mr. Speaker, nataka kusema hivi, William Samoei Ruto, 3 years in office, you have done nothing.
Eh, hawa.
Umetuletea SHA SHIF, umetuletea vitu hazieleweki. Tunasema ya kwamba kuna money ya capitation inaenda kwa non-existing schools, non-existing hospitals. Tunasema hivi, mtu yote mwenye ataingia kwa hiyo ofisi ya Ikulu yenye William Samoei Ruto anachezea sasa hivi, amepewa chance na wananchi na anachezea. Mtu mwenye yote ataingia kwa hiyo ofisi atoe hizo vitu yote. Toa SHA, toa hii CBC, rudisha 844. Unasikia? Sisi hatutaki Ruto ameharibu mambo ya education. Kisumu International Polytechnic sasa imefungwa. Kwa sababu gani? Tuko na maviongozi na wezi ongea. Backyard ya Raila Amolo Odinga. The guy cannot talk about that because yeye watoto wake walishasoma, yeye mwenyewe ni engineer hata na degree hana. Yeye ni engineer na hana hiyo degree. So mimi nasema hivi, watu wa Kisumu tokeni nje. Piganieni haki yenu. Nini Kisumu International Polytechnic imefungwa na nini mko tu hapo mmenyamaza? Au watu wataki watu wako na skills. That's why they cannot defend something that nini, something like schools, nini vitu kama hizo hawezi defend, wanajua wataki tukue na skills. Na sisi tunataka kuambia Hiyo Polytechnic ya Kisumu ifunguliwe mara moja. Oria amesema gavana wa Kisumu is silent kwa sababu ana mtoto, mtoto yake wa ameishi tu hapa Dubai. Dubai tu na ni mweusi kama Randere.
Eh, hawa.
So hao wanasiasa tutadili nao perpendicularly.
Bibi amekushinda na Randere.
Tuna deal na nyinyi one by one. Tuna deal na nini? So
Rudisha bibi kwa nyumba bwana.
nikimalizia nataka kuambia watu wa Busia.
Rudisha bibi bwana. Rudisha bibi, achana na Busia.
Nataka kuambia watu wa Busia ya kwamba nyinyi kama Waluhya mu wake up. Mumeletewa, hakuna venye mtu anatolewa Nairobi ataenda kusimama kule nyumbani. Kwani kule nyumbani kuna wenda wazimu?
Eh, hawa.
Kule nyumbani kuna wanaume pia, kuna wa kike.
Rudisha bibi.
Tunataka kusema wapatie Didmus Barasa chance aongoze huko kama gavana.
Didimas.
Huwezi tolewa Ha?
Unasema Barasa.
Oh, Bungoma.
Ambao watu wanakuja wanasema vitu siasa ya Western ambaye hawajaelewa. Kitu ya kwanza ningeanza kwa huyu member mwenye ametoka hapa saa hizi kuzungumza mambo ya CBC. Ruto hakuleta CBC. Baada ya Constitution of 2010 ambayo ilikuja inazungumza kwa kuwa kila mtoto lazima awe na right ya kusoma. In the year 2012 when Kibaki was still the president, akaform a task force ambayo ilikuwa inakuwa controlled by na jamaa anaitwa Professor Odhiambo, ambaye akakuja akasema for Kenya to go to Vision 2030 lazima tuwe na system ambayo itaenda kusupport ile Vision 2030. Katika hiyo vision ndio kina nani Matiang'i wakakuja in 2017 wakaanza CBC. So mtu ukikuja hapa kuzungumza mambo ya CBC ilianza na Ruto, that is a misconception na lazima tuirekebishe vizuri. Number 2, tunaporudia mambo ya capitation, member mwenye amekuja hapa amezungumza mambo ya capitation ambaye haelewi capitation ni nini. Capitation ni zile pesa ambazo zinatumwa kwa wanafunzi. Katika wakati wa Matiang'i walileta vitu inaitwa UPI na NEMIS number. That is National Education Management System, ambaye inakuja inaweka kila mtoto awe na namba ambayo itamsaidia wakati wanafanya capitation. Sasa katika hii NEMIS ambayo ilikuja imefanywa, ilifanywa wakati wa Matiang'i. Hao wamekuja wakaanza kutatua, wakaangalia kuwa katika hiyo NEMIS kumekuwa na 50,000 watoto ambao wameregister kama ghost children. Hawa watoto hawakuregister wakati wa Ruto, waregister wakati wa nani? Wakati wa Matiang'i na wakati wa Uhuru, ambayo serikali ilikuwa inapoteza to a tune of 850 million per year kwa hao watoto. Sasa mtu akikuja kupoint point mambo ya Ruto ni mtu mwenye haelewi mambo ya elimu, akucha uliza ende polepole. Back to Western politics. Ukiona delegation, kwa sababu mada ilikuwa hapa ya kuwa je, Natembeya ni kingpin wa Western ama nini?
Yes.
I want to give out these facts. In Western region, mahali hapa wale wa delegation ilitoka ikaenda kule Vihiga kwenda kumuona Natembeya, inatoka Vihiga.
Mheshimiwa, okay, nyuma kidogo hao. Hao sawa.
Inatoka Vihiga. Katika hiyo community wale walitoka Vihiga, Vihiga is controlled by three major sub-tribes. There is one which is the Wanyore, there is the Maragoli factor, and there is the Tiriki factor. Ukiangalia sasa wale walitoka hapo, kwa mfano the whole of Vihiga, Vihiga inakuwa controlled by two people, and that is what is going to determine the 2027 election. 2027 election itakuwa kwa vitu mbili. Number one, wale ambao watakuwa pro Raila wataenda wapi? Number two, wale ambao wana support Ruto. Those are the two factors that will control the Western region voting in 2027. Sasa kama delegation imetoka kule Vihiga, uulize wale delegation walikuwa wameenda kufanya nini na kutembea kwa wanatembea namna gani? Wale delegation, those are disgruntled people from Western Vihiga ambao wameona from the other end hawajakuwa represented. Manake wanajua the Maragoli factor is behind Mudavadi, while the Wanyore factor is behind Raila Odinga because of the proximity. Na ndio maana ukikuja kule kwenda kwa Natembeya kuangalia voice. Ukiangalia siasa ya Western, there are three things that are going to play. Number one, uelewe ya kuwa ule mtu mwenye atafuatana na Ruto atakuwa na chance ya kupita kura. Number two, ule mtu mwenye atafuatana na baba. There are two people who are going to control the Western region to politics on what is going to be voted, I mean who is going to be voted in 2027. Na ndio mimi nataka kurudia niseme, ule mtu wa Western kitu kimoja anaangalia ni nini? Anaangalia miwa. Kama miwa anapewa bonus, yes. Nani ana implement hiyo bonus anapewa? Anapewa through courtesy of William Ruto. The second thing that is going to control is hii maendeleo Ruto anafanya Western region. Mtu kuja kusema kuwa Western na Nyanza iko maskini ni maanake haujatembea Kenya. Have you gone to Turkana? Uone Turkana vile iko. Ushawahi kwenda Northeastern? Uone Northeastern vile iko. Kwetu sasa kuna barabara ina lami.
In the whole of Northeastern imetembea kwa hiyo miaka yote bila barabara ya lami. Thank you so much, Speaker. Asanteni sana.
Thank you, Mr. Speaker.
Haya.
Fungeni bunge.
Ngoja kidogo. Mimi najua Engineer Kevin. Wacha niongee kidogo. Umejua mimi ni mwanasiasa ambayo mimi ninaonanga mbele.
Eh, hawa.
Na mimi ndio mtu ya kwanza ambayo nilikuja na kitu ambayo inaitwa two term hapa kwa Jacaranda hapa. Unaona? So wakati nilianza kuongea mambo ya two term nilikuwa mtu mmoja. Lakini bado kuna mandugu zangu ambayo bado wako na ugonjwa ile kupinga serikali, lakini najua wamekuwa wawili.
Watibiwe, watibiwe.
Wako wanne. Naomba Mungu ile aliye juu awaone mandugu zangu wasikie kwa njaa, wakuje kwa serikali. Wakati na Mungu anatupeleka mbinguni, tukiwe pamoja.
Huyo ni Ruto sasa.
Wacha niwaambie ndugu yangu, mimi kitu ambayo nalalanga nikifikiria kwa uchungu zaidi, ati Waluya sasa hivi wananusa president, ndio sasa hivi mnatapatapa. Mluya, kwani umerogwa? Sisi Wajaluo tutawapanga, mupende musipende,
Kabisa.
Wacha kudanganya Waluya.
because najua Waluya wako na kabila kama milioni 1 pale Luyani.
Hao ni Waluya.
Waluya wako na kabila kama milioni 1.
Eh, hawa.
Nataka niwaambie nyinyi Waluya, sisi Wajaluo tumeoa wasichana wenyu, nyinyi ni masibeji.
Two tribes.
Hatutaona Waluya wanakuwa na shida na Wajaluo wanaona. Sisi kama Wajaluo tumejaribu tukashindwa, na nyinyi Waluya mmesimama na Wajaluo tukashindwa. This time round Waluya 2032, Mluya president.
Ah.
Na ngoja.
Hapana bwana. Hatutaki uko mbali.
Si babu tena.
Umejua ni nani?
Si babu, babu, babu.
Ngoja my friend, mimi naongea siasa, babu bado ni mtu mdogo sana. Babu anakuja kuwa president lakini bado mtu mdogo.
Acha nikuzoom. Acha nikuzoom.
Kwa siasa. Kwa siasa.
Acha nikuzoom.
Ngoja, ngoja tu kidogo. Kwa siasa, siasa inaanzanga polepole. Ukiona mahali Raila alianza mpaka mahali amefika, hata Ruto hakuanza leo na amepata kesho.
Na wewe Mluya, sema wewe Mluya
Babu tosha, babu tosha.
Umenielewa?
ni nani?
Babu ako sawa, atakuwa kingpin yetu, lakini unajua Mluya akiwa president, mtu ambaye atakuwa deputy president ni babu.
Ah ah.
Eh, hawa.
Babu ndi babu kwanza.
Haiwezi toka huko.
Ngoja.
Mluya ni Mluya.
Ngoja. Ndani, ngoja niongee.
Babu kwanza na gani?
Ngoja niongee.
Babu kwanza.
So mimi nawaambia my friend, mimi nawaambia Waluya, mtu ambaye atakuja kuwa president kutoka Uluyani ni Musalia Mudavadi.
Hapana huyo.
Hapana,
Koti kubwa wewe.
Hatutaki huyo.
tafuta mwingine.
Kama utaki,
Kutoka 19 mpaka
Labda Natembeya bwana.
kama utaki, ngoja.
1989.
Kama utaki,
Kutoka 1989 mpaka
Nuru for president.
Heri Nuru achukue bwana.
kama utaki, ngoja.
Nuru for president.
Nani, ngoja kidogo.
Nyamaza, order.
Kama utaki, enda uchukue Museveni akuje simame.
Hapana, Nuru, Nuru tosha.
Sisi hapa Kenya 2032 tutasimama na ati Nuru.
Nuru.
Tutasimama na Musalia Mudavadi akuwe president of this Republic of Kenya.
Hakuna Musalia
Nuru.
Umejaa, wacha nikwambie. Wachini sasa mnapiga hapa hii kwa cheka cheka hapa. Bwana, siasa inaangaliwanga deeply. Si shallow mnaangalia hapa.
Si tumeangalia Nuru deeply.
Unaona? Nuru bado ako form 2.
Eh, hawa.
So mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda.
By 2022 atakuwa amegraduate.
2032 sisi kama Wajaluo kutoka Luoland
Nuru.
Nyinyi na Nuru.
tutasimama na Musalia
Na Nuru, na Nuru, na Nuru Okanga.
Nuru Okanga.
Ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho. Nataka niongee siasa. Ruto ndio party leader wangu.
Ah, umama ODM.
Mimi ni mtu wa Ruto. Na huyu ndio party leader wangu William Samoei Ruto.
Kwani wewe si ODM?
Unaelewa? Mimi siogopi William Ruto, najua ni second term.
Which party?
Hiyo hakuna kuongea.
Ni sawa.
Eh, hawa.
Hiyo ni second term, hiyo ni sure bet.
After Nuru ni Okanga.
Na hiyo najua William Samoei Ruto, wewe tutakuchagua 2027 umalize term yako. Tukifika pale 2027 tunataka ushikilie sisi mkono Musalia Mudavadi tuvuke ile bahari ingine.
Ah ah, Nuru.
Mudavadi hapana bwana.
Nuru. Nuru, Nuru.
Baada ya Ruto ni Nuru.
Unaona?
Ni Nuru.
Nuru from Jacaranda bwana.
So mimi nikisema hapa nasikia kuna wengine hapa wa ndugu zangu wanapiga siasa ya matusi.
Atakuwa amegraduate.
Au sasa.
Ndugu yangu, siasa ya matusi haisaidii.
Eh, hawa.
Mtu ambaye ameenda darasa kakaa, hata kama ulipata wai,
Kama Nuru.
please tupige siasa ya akili.
Nuru alipata 450.
Tuache siasa ya kutusi watu wengine. Kiongozi mtu ambaye Raila Amolo Odinga ni kiongozi ambaye amepigania hii Kenya.
Lakini ameisha.
Hata kama ameisha, unasema ameisha. Mimi Raila Amolo Odinga siona kaki ameisha.
Amezeeka.
Tunataka tuheshimu tu Raila Amolo Odinga because Raila Amolo Odinga ndiye ameona tumeongea mpaka sasa paka hapa.
Kama babu yako. Eh, eh.
So hii mchezo watu wanaongea mambo ya Raila Amolo Odinga hapa ikome.
Kweli. Kome. Ikoma ni nani huyo?
Wea.
Si ikome.
Eh.
Si ikome.
Hapana bwana, hapana.
Ikome. Kome Chief Justice.
Wacha niseme hivi ndugu yangu. Ya mwisho.
Ni fire ama si fire?
Ya mwisho.
Raila.
Eh.
Ya mwisho.
Yes.
Sisi kama watu wa serikali tumejipanga.
Yes.
Wale watu one term
Kabisa kwa line.
Yes.
mtafute pale ya kampeni.
Tumejipanga pia.
Uganda.
2027 hamutakuwa mahali mtakanyaga hapa Kenya.
Eh. Uganda wote.
Mimi kama engineer nitakuwa mstari wa mbele, nikipata mtu one term nitapita naye.
Ah, ya, utaua.
Endelea, endelea. Engineer.
Utaua.
Zima hii, zima endelea.
Na unajua kitu cha kushangaza sana, mi nikiangalia Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka hao ndo wamekuwa tanzia enzi ya KANU. Kalonzo Musyoka amekuwa na Rais Moi, amekuwa na Rais Kibaki, amekuwa na Rais Uhuru. Saa hii nashangaa sana kuona Kalonzo Musyoka ati anapangwa na Rigathi Gachagua. Mimi nakwambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hii ni Kenya gani tunakaa? Ukiangalia hii chama yako ya Wiper umeitengeneza for 20 good years. Mtu anatoka from where chama imezaliwa hata haijamaliza mwaka, ati hiyo sasa ndio inataka kuongoza chama yako. Na Kalonzo Musyoka naye pia yeye anavurutwa tu kama mbuzi akipelekwa kwa soko. Unavurutwa tu kama mbuzi ukipelekwa kwa soko kuuzwa. Rigathi Gachagua anavuruta Wakamba kama mbuzi, amewafunga kwa shingo kamba. Rigathi Gachagua. Mimi nashangaa sana shua. Wakamba, Wakamba. Sasa Kalonzo anawapeleka wapi? Hii ni mambo ingine ya kushangaza sana. Mimi nikishangaa mtu kama Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka ambaye tumemjua kuanza kitambo, ambaye sahii Kalonzo Musyoka hata wewe ndio ungekuwa unaongelewa kiurahisi. Nikiangalia Rigathi Gachagua, yeye ndo ako kila kona, ako kila kona, anajipiga kifua vile ukitaka Kalonzo lazima upitie yeye. Yaani Kalonzo amekuwa ni kama doli, ni kama doli yenye mtoto akitaka doli lazima aende kwa mtoto wa jirani ampe. Mimi acha niseme hivi, ile siasa tunacheza saa hii, Wakamba, kama mnafuata Kalonzo basi mmepotea, mmepotea kabisa kabisa kabisa. Maana mimi nikiangalia kabisa Kalonzo Musyoka saa hii yeye ndo angekuwa front line. Kalonzo yeye ndo siasa yake ingekuwa inapigwa. Ukiangalia Kalonzo amezimwa kama kichaka, hakuna mahali Kalonzo anasikika, amezimwa kama kichaka, ako kama Eugene Wamalwa Western. Hiyo ni jambo lingine la kushangaza sana. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, siasa mahali imefika sasa, tumeshaona sasa Kalonzo ameisha na tumeona hivyo. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Riggy G, Riggy G, ile mbio unaenda nayo, mimi sioni mahali utafika. Maana wacha nikwambie, kama kuna aibu inaenda kukua 2027, Riggy G atatamani kutoa mpaka vest ajifiche. Maana Riggy G unaenda kuwa na aibu ingine, aibu. Riggy G mwenyewe alisema Ruto akimshinda 2027 atabaki amesurrender siasa, maana hatataka hiyo aibu. Unaona, hatataka hiyo aibu. Na mimi nasema kweli, you have already prophesied to yourself. You prophesy. Sasa mimi nakwambia it shall come to pass. Ikuja 2027. Hiyo prophecy ulitoa Riggy G kwako mwenyewe, Wakenya wanaenda kuishuhudia. Wacha nitoke huko. Nataka niseme hivi. Ukiangalia Western tuko na kina Mudavadi, tuko na kina Wetangula. Natembeya amekuja, tujakataa. Natembeya pia ni kiongozi, tujakataa.
Hapo leo umeongea mzuri.
Lakini ile njia yenye mimi naweza sema ndugu Natembeya, tunajua uko na future, uko na future lakini hii future unaidestroy mwenyewe mapema, una destroy your future mapema.
Kabisa.
Kwa sababu gani?
Pia nakaanga
Kwa sababu gani Natembeya? Wewe ukiangalia, tukiangalia mtu kama Wamalwa Kijana, yeye ndo alikuwa anaunganisha Waluhya na kukuwa na mbio kama hiyo. Natembeya, wewe uko na future, lakini kuna wale wamekusurround wanakupatia bad advice. Bad company corrupt good moral. Let me tell you. Bad company corrupt Good moral. You have a bad company surrounding you.
Walisoma kama
Hiyo ni ya form 3.
No, you have bad company. Okay, I appreciate. Hata kama ni form 3 doesn't matter, but I appreciate. Kwa sababu nilifika huko, I know it. So, mimi nataka niseme hivi. Natembeya is our leader to come. Unaona? Na mimi ninavulia Natembeya kofia.
Naona unatembea.
Na ninajua Natembeya uko na future ndio. Lakini wacha kwenda mbio. Usiende mbio. Tunajua wewe ndio unaenda kuwa future yetu, wewe ndio unaenda kuwa macho yetu.
Kabisa.
Kabisa.
Na mimi nakwambia Natembeya before hapo hivyo. Mimi nina kiongozi mwenye ninamjua na ninamtambua na ninajua yeye ako na madigrii, amesoma, ako na muongozo, ako na maji anapeleka Waluya
Mtu wa 500.
Sema jina yake.
ambaye ni Wajackoyah.
Mtu wa 500.
Wajackoyah is the leader. Mimi wacha niwaambie, unaona Wajackoyah, Wajackoyah siwezi mlinganisha na leader yeyote Western.
Sasa jakuwa mtu wa 500.
Wajackoyah amesimama hata kama alikuwa namba 3, lakini alimaliza.
Atakufunza umee ndevu kama yake.
Wajackoyah yeye ni kiongozi. Mimi nikiangalia Wajackoyah, kwa nini Waluya ukiangalia Wajackoyah, angalia vile Wajackoyah alikuwa kule kwa kina Ababu Namwamba. Uangalie tu vile Wajackoyah alikuwa anaongea, kila mtu alimvulia kofia mpaka na kumwicha akabaki ameheshimu Wajackoyah.
Utauza bangi akiwa president.
Mimi sitaki mtoto wangu avute bangi.
Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, Wajackoyah alikuwa na vision, mission and ambition na hii taifa la Kenya.
Utaendea makende ya fisi.
Unaona?
Mate ya nyoka.
Ako na vision number 1. Wajackoyah yeye ukiangalia alikuwa ameongea mambo na bangi.
Ndio hiyo utauza.
Na akasema bangi iruhusiwe.
Utauza.
Unaona?
Yes.
Na hii bangi ikuwe kama cash crop. Unaona? Hii bangi isaidie.
Yeah. Na makende ya fisi, na makende ya fisi. Ikuwe kama sunflower.
Kwa hivyo mimi sioni mahali Wajackoyah alikosea.
Makende ya fisi hujasema.
Watu unajua wa Kenya, the problem of Kenyans.
Hata
The problem of Kenyans au wanachukuanga maneno juu juu.
mate ya nyoka. Fisi na nyoka.
Inatakikana uende ufanye research. Before Wajackoyah kuja aseme mambo na bangi.
Yes.
Hakuamka tu kwa ndoto akasema.
Ya fisi makende.
Wajackoyah alifanya research.
Kwa hivyo tuvute bangi.
Ukiangalia Canada, ukiangalia hapa hii nchi ya reggae hii.
Ehe.
Nini inaitwa Jamaica.
Jamaica. Utashika saa ngapi nyoka utoe mate?
Jamaica, bangi huko hivyo imeruhusiwa. Imeruhusiwa. Hata sasa hii naona by the way nikitembea hapa Kenya sasa hii mimi nasema thank you for the advice of Wajackoyah.
Utaenda Murang'a kushika fisi, utoe makende.
Sasa hii nikitembea hapa nakutana na vijana asubuhi wanachoma choma.
Jamaica watu na fisi na fisi na fisi.
Unaona? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi.
Brother never look.
Mimi ninavulia Wajackoyah kofia na mimi nasema Wakenya tuache kulalisha, tufuate ushauri wa Wajackoyah. Maana huyu Wajackoyah hajakuja kuharibu, amekuja kujenga. Wewe ukiangalia unajua hii bangi yenye Wajackoyah anaongelea, unajua inaweza inua uchumi wa Kenya aje?
Inatengeneza mafuta ya wamama pia.
Ukiangalia hii bangi, nataka niwakumbushe kuna nchi moja inajiita Cuba. President alikuwa anajiita Fidel Castro. Na ukiangalia nchi ya Cuba walikuwa wanategemea mafuta. Na ungepata hata mtoto mwenye anazaliwa alikuwa na akaunti yake. Na hii bangi ndio tunataka tuifanye kama mafuta. Hii utakuja upate hata mtoto akizaliwa atakuwa na nini? Angalia kama nchi ya Kenya sasa hivi. Sasa hivi unakuja unapata matajiri wako, lakini we mwananchi wa kawaida wewe ni maskini. Kwa sababu gani? Umefinyiliwa, usifunguliwe akili uweze kujua kuna kitu inaweza saidia. So mimi nasema Mheshimiwa Wajackoyah, hiyo nini yako iko sawa. Mimi nasema iko sawa Wajackoyah, na mimi nasema kila Mkenya umetaka kila Mkenya asaidike.
Fisi ikitolewa makende itasurvive. Anavuta kwanza aende shule. Fisi ikitolewa makende Wajackoyah tu waache kutupima.
Oya, nyamaza na makende zako.
Waluya. Hakuna upuzi kama hiyo ya kwamba sisi tunajua kingpin ya Waluya, kingpin ya Wakenya ni Raila Amolo Odinga, kwa sababu yeye ndiye atakuja kutoa mwelekeo kwa Waluya mahali wataenda. Wazee watatu kutoka Vihiga kwenda kutembelea Natembeya haimaanishi ya kwamba Waluya wamekuwa kitu kimoja. Waluya, yule mtu ambaye anawaunganisha ni Raila Amolo Odinga. Na Waluya wanayumbayumba hapa, wanapayuka hapa wakisema ya kwamba ati watu wa maji sijui ni nini. Sisi ndio tunachunga wasichana wao, sisi Wajaluo, na ndio maana sisi tunawaita mashemeji. Na hiyo uhusiano yetu baina ya Waluya na Wajaluo itadumu milele na milele kwa sababu tumeoana. Hiyo uhusiano hatutaki iharibike kwa sababu ya uhasama wa kisiasa. Waluya wachache ambao wanajitafutia tumbo yao hapa wanakuja kutusi Wetangula.
Speaker ambaye ni third in command, wanakuja kutusi Mudavadi, na hakuna mtu yeyote. Sisi Wajaluo hatujawahi tusi Mluya, hatujawahi sema ati Mluya sijui amekaa aje, hatujawahi tusi. Lakini unapata hawa Waluya wachache hapa wanatutusi hata sijui wanatutusi sababu gani, tumekosa nini? Sisi hatuna hiyo tabia ya kutusiana. Sisi tumewaheshimu na sisi tunasema ya kwamba tukae hii safari, tuunge Ruto mkono, akimaliza awapange, kwa sababu sisi tuko na imani ya kwamba Ruto akimaliza uongozi wake, that is 2032, yule mtu ambaye atakuja kushika uongozi wa hii Kenya ni Musalia Mudavadi, na kutoka Musalia Mudavadi ndiye atajua atapanga Mjaluo mgani, kama atakuwa John Mbadi ama atakuwa Babu Owino. Kwa hivyo hao Waluya wachache wanapigania tumbo yao hapa, hawa watulie. Sisi tunajua ya kwamba kingpin ya Waluya kwa saa hii ni Raila Amolo Odinga, kwa sababu Raila ako na wabunge wengi wa ODM pale Western, hata magavana ako nao wengi zaidi kuliko hata hii Ford Kenya. Hata DAP iko sijui na wabunge wangapi. Ni Peter Salasya peke yake ndio mbunge wa DAP. Hao wengine wengi wao ni ODM. Sasa kwa nini mnapiga kelele na kingpin yenu bado wako? Nyinyi mtulie, mpangwe na baba. Ya mwisho, Rigathi Gachagua ni mkabila. Rigathi Gachagua hawezi akasema ya kwamba ati alikuwa anasema yule mtu ambaye anataka Kalonzo apitie kwake. Hiyo ni ubroka. Hiyo inakuelezea ya kwamba ni ukweli aliitisha Ruto bilioni 8 ndio amuunge mkono tena. Sasa anataka kuweka Kalonzo ndio sasa kuwe broker ya Kalonzo. Ya kwamba ukitaka kuona Kalonzo, sasa huyu Kalonzo amekuwa amechezewa mpaka na mtu amekuwa impeached. Mtu ambaye amekuwa impeached hata hajamaliza term yake. Sasa anakuja kusema ya kwamba yule mtu ambaye anataka kuona Kalonzo lazima apitie kwake. Sisi tunasema ya kwamba Kalonzo aheshimiwe, asiongelelewe na mwingine. Kalonzo ako na mdomo yake, anaweza jieleza. Kalonzo ni yule mtu ambaye ametembea na sisi kwa safari ya kutafuta uongozi kwa muda mrefu. Mara tatu ametuunga mkono. Sisi hatutaki aharibiwe na huyu mtu ambaye ako na mdomo chafu, mdomo ya ukabila. Sisi tunataka Kalonzo arudi kwa William Ruto, amuunge mkono ili aweze kupewa kazi, kwa sababu Kalonzo anaweza fanya kazi ya deputy president mzuri hata kuliko Kindiki, kwa sababu hata namba anaweza leta mzuri kwa upande ya serikali hata kuliko Kindiki. Kwa hivyo mimi naambia Kalonzo Musyoka, usikubali mtu mwingine aweze kukuongelea wewe. Wewe uko na uwezo wa kuongea na wewe uko na uwezo ya kuamua ni wapi unataka kuenda. Usikubali kusema ya kwamba Gachagua sasa ndio anakuja kukuamulia ya kwamba wewe unaenda hapa ama uendi hapa, kwa sababu wewe umefanya kama naibu wa rais mzuri sana. Ulikuwa vice president na Kibaki, ukafanya mzuri, ukamaliza term yako, au kuimpeachiwa. Sasa wewe unataka kudanganywa na yule mtu ambaye aliimpeachiwa hata hakuweza kumaliza term yake, alafu anakuweka unakuwa choir master ya kusema one term. Sisi, I want to advise Kalonzo Musyoka, wewe toroka kutoka kwa hao watu, urudi kwa serikali, tuendeleze nchi mpaka 2032. Hapo ndio tutakuwa na mzungumzo tena, tujue ya kwamba serikali itaendelea namna gani. Ya mwisho, Mr. Speaker, sisi kama watu wa ODM, kwa sababu tunaidhinisha miaka 20, tunasema ya kwamba kwa by elections ambazo ziko hapa Kenya, ODM lazima ichukue hizo viti. Lazima ichukue kiti ya Kasipul na lazima ichukue kiti ya Malava na lazima ichukue kiti ya Ugunja, kwa sababu hatuwezi tukarudisha namba yetu chini kuweka wale ambao wanakuja na independent, kwa sababu wale ambao walikuwa kwenye hizo viti walikuwa watu wa ODM. ODM ni chama kikubwa na hiyo chama lazima iheshimiwe. Asante sana.
Human rights, people with disability, women and children. I've heard Dennis calling Raila a failure. Mr. Speaker, allow me to get out of the topic just a little bit so that I can list all the things that Raila has done. Ndugu yangu Dennis, tafadhali tukuwe na heshima kidogo kwa Raila Amolo Odinga.
Kiswahili kizungu kwa kidogo.
Sababu gani? Kulingana na kwa sababu ya Raila leo tuko na devolution Kenya na tuko na constitution. Kuna wakati hii Kenya haungeweza nyamba,
Ulikuwa unaongea hivi, unashikwa, unapelekwa kwa havens za serikali, unauawa huko. Tena hata tukiangalia in terms of infrastructure, Raila is the only engineer mwenye kazi yake tunaona kwa ground. Nikiendelea kwa mada ya kwanza, Mr. Speaker, kuna mada nimesema hapa na watu wananipiga nikisema kwamba kwa wale ambao walipigania multipartyism Kenya na uhuru yetu tukakuwa na independence, ni hao hao ndio wana subvert the opinion and the need of the Kenyans. Kwa sababu gani nasema hii? Mr. Speaker, hatuwezi kuwa ati decision ya constituency ama county inakuwa discussed kwa boardroom. Mbona tuende hivyo? Mbona kitu isipelekwe hadharani na tupige kura na tuone nani atakuwa mshindi? Kama utanishinda ni sawa, umeshinda nitakuunga mkono, lakini kama nitakushinda kubali. For example, Mr. Speaker, mimi natoka Kasipul constituency, Mr. Speaker. Hiyo constituency yangu iko na issues mingi sana. Sisi ndio tuko na engineers wengi, sisi ndio tuko na malawyers wengi, na ni sisi tuko na shida zaidi. Ukienda huko stima ikipotea Tuesday, unangoja tena Tuesday next month. Tena Mr. Speaker, napigwa vita, please protect me, Mr. Speaker. Mr. Speaker, iwezi kuwa ati unataka ile vitu ambazo tunajua shida zetu na tunajua ni nani anaweza kusuluhisha, alafu we unakuja unasema tunataka mtu fulani. Kwa nini? Kwani future ya Kasipul constituency inakuwa discussed kwa boardroom? Ya pili, na hii ningependa kuomba His Excellency William Samoei Ruto, all political party leaders, be it Raila Amolo Odinga, we believe in your potential, lakini tunaomba wacha uhuru ya political parties wana Kenya wasikie uzuri yake. Nikienda katika mada ya pili, hiyo ya Murkomen. Murkomen, najua hiyo information ambayo unapea polisi iliwahi fanyika hapa Kenya. Kuna wakati serikali haingeweza kurun our police station. Kibaki akasema, "Oh, police officers, na hizo gari zikimbia, lakini mimi sita fuel." Hakusema ati muende kwa wananchi mchukue pesa murun the institution of police. Na tena hii serikali yako William Samoei Ruto iko na pesa ya kutosha, ushuru umechukua, ni nini shida? Mbona unatuwekea Murkomen? You know, Mr. President, the sweetness of the sex and bowling is the rhythm. Therefore, do not destroy the spirit of two term.
Ng'ondo were.
Kwanza kabisa nataka niongelee mambo na kingship ya West, kingpin ya Western. Unajua sisi kama watu wa Western tumeishi kutumika kama wheelbarrow. Wetangula na Mudavadi, hata saa hii ukiangalia Wetangula, Mudavadi venye anaongea enyewe ameshiba. Hata kuongea yenyewe inaonyesha jamaa ameshiba. Wametumislead for long, wametupeleka mahali pabaya for long. Wacha sasa saa hizi tuende na nani? Tuende na Natembeya. Natembeya anatupeleka mahali pazuri ambapo sasa wewe Mudavadi mahali penye huko na Wetangula, kama ni mbaya ni mbaya, kama ni kunikujia unikujie, na sitaogopa kukuambia umetumislead, na mimi niko tayari. Kwanza kabisa mimi kama mtu kutoka Busia County, Busia County iko na corruption ambapo iko high, na wewe umekuja kucontrol Busia County na wewe si mzaliwa wa huko, unakuja kutuambia kwamba ati Busia County is under you. In which way? Saa hizi tunataka tuhakikishe kwamba Western tunaenda uniform na tunataka kitu inaitwa development. The only thing we need in Western, we need development. Wewe hawezi kuja kutucontrol. Ukiangalia ukweli kwamba Natembeya amefanya development in Trans Nzoia. Na sisi Busia, ukiangalia venye Busia yenyewe iko, na mimi wacha niseme ukweli, Bwana Otuoma, Sikuogopi.
Dawa yake na babu na mwamba.
Mimi 2027 hata kama ni nini, I'm ready for you. And I'm not joking.
Kabisa.
Na mimi nimeamua kama mbaya ni mbaya. Yes. I'm not joking for that. I'm ready for governorship. Hata kama najua saa hii.
Viva vijana, viva!
Najua saa hii hata Otuoma venye ananiona, hata saa hii amekimbia kwa bedroom anaona kijana mdogo amekuja na amekuja na maono. Na mimi nataka niambie Natembeya, wewe kuja Busia. Mimi I'm ready kukutembeza, nikutembeze Teso North, Teso South, Nambale, Budalangi, Butula, huko kuna kura. Na wewe usiogope, we are ready. Hata saa hii tunasema ukweli. Luhya are the second largest tribe in Kenya. And we are able to become the president of Kenya. Why are you fearing? Unaogopa nini? Na chenye tumeona saa hizi umeanza kuunganisha the tribe, umeanza kuunganisha Western. Na hiyo ndio kitu tunataka wewe ufanye kama venye kijana wa Malu walifanya. Sisi tumemisleadiwa for long, na watu wenye wametumislead ni watu hao watu wawili wa tumbo mbili. Tumbo mbili ni Mudavadi na Wetangula. Tunajua.
Protect the member.
Tunajua. Na ni ukweli, tunasema ukweli. Hamtatupeleka kwa shimo miaka mingi. Tumechoka na hiyo mambo. Natembeya tokeza. Okiya Omtatah tokea. Salasya tokea. Ababu tokea. Oku Kaunya tokea. Mary Emaase tokea. Hizi tumbo mbili nani, hizi tumbo mbili ziende kwa nyumba. Boni Khalwale tokea. Hatutaki kutumika. Tumechoka. Na afadhali tuseme ukweli. Sisi kama Waluhya, Wateso, Wajaluo wenye tuko Busia tumetumika kama wheelbarrow. Nuru Okanga amesema hapa sisi watu wa Western tunatumika kama tishu, na ni ukweli. Ni kwa sababu ya hii watu wawili. Mtu kama Wetangula yeye ni spika, instead ya kufanya kazi ya spika, wewe unatokea unapiga siasa. Ukiangalia mtu kama nani au maspika wengine wenye wamekuwa pale hawajawahi enda kupiga siasa. How special are you? Wewe ni nani? Tumechoka na nyinyi bana. Tuwachie sisi sasa. Saa hii tumeamua kuunganisha Western. Na Western lazima tukue united. We have to be united to make this Kenya to be one.
Anasema anatembea.
And me, I have to tell you Kenyans, if you will never understand my talk about you, we have to be united and make this Kenya to be one. And when we make this Kenya to be one, we will stop corruption, we will stop tribalism, we will stop everything. Na nimemaliza. Na sita wachana na Tony, huyo naye ndio tumbo ingine kubwa.
Wewe ni msomi bwana. Asante, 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 asante.